Ukurasa ule wa 75 linazungumza kwa habari ya kazi ya uinjilisti. Nafikiri tumeanza saa 5:20, kwa nitakuwa na saa moja, au tukienda haraka naweza nikawa nimekamilisha kabla ya hilo saa moja. Kazi ya nini jamani? Ya uinjilisti. Na naomba wakati tunajifunza somo hili, kiukweli sizungumzi, somo hili lina vipengele vingi. Sizungumzi kwa habari ya mwinjilisti, tutakuja kuona mbele ya safari, lakini hapa tunaangalia dhana pana ya uinjilisti. Hatumzungumzii mwinjilisti, ila tunaangalia dhana ya neno hili uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemwomba Mungu kwamba atusaidie kuona umuhimu wa hiki kitu ambacho tutaenda kujifunza kwa huu muda mfupi. Somo hili lina maadili ya msingi au jambo kubwa la kuzingatia. Utaona pale tunaambiwa Mungu anatafuta wanaume na wanawake wanayoiishi na kuifundisha Injili kwa kuihusisha na utamaduni kwa umakini na kwa nguvu, ili kwamba kweli ya milele ya Injili ieleweke na kupokelewa katika kila utamaduni wa ulimwengu. Kwa pale kuna watu wawili ambao wanatajwa kwenye ile maadili yetu ya msingi, na watu hawa wapo humu ndani ya hiki chumba. Mtu wa kwanza tunaambiwa mwanaume, na mtu wa pili tunaambiwa nani? Mwanamke. Anawatafuta hawa watu wawili, jinsia hizi mbili tofauti, lengo ni uinjilisti. Bwana asifiwe. Lengo ni nini? Uinjilisti. Kwamba hawa watu wafanye uinjilisti. Na uinjilisti ni kitu ambacho kinamhitaji mtu kuiishi Injili. Kikwazo kimojawapo cha kutufanya tushindwe kufanya uinjilisti ni kushindwa. Tunaposhindwa kuiishi Injili, basi kinakuwa ni kikwazo cha sisi kushindwa kufanya uinjilisti. Sijui mnaelewa kuhubiri ni kitu kingine na kukiishi unachokihubiri ni kitu kingine. Na ndio maana utaona hapa kwenye maadili tunaambiwa cha kwanza kuiishi. Bwana tusaidie sana. Amina watu wa Mungu. Cha kwanza tunaambiwa ni nini? Kuiishi. Kwa hiyo uinjilisti hauwezi kufanyika kama hatutaweza kuamua leo kuiishi Injili. Bwana tusaidie. Amina watu wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunaambiwa hapa, tukishaiishi mbili sasa tunapaswa kuifundisha. Tukubaliane humu ndani kwenye kichumba kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, japo si cha 100% kwenye upande wa kufundisha. Hapo tumefanikiwa, japo si kwa asilimia ngapi jamani? 100. Ila tunahitaji, Mungu ametuleta humu ndani ili tuweke vizuri ile eneo la kuiishi Injili. Unaweza ukamwambia jirani yako, kikwazo cha kwanza Ongea na jirani yako, mwambie kikwazo cha kwanza cha kushindwa kufanya uinjilisti ni kushindwa kuiishi Injili. Amina, watu wa Mungu. Mtu yeyote ambaye ameamua kuiishi nini Injili hawezi kushindwa kufanya uinjilisti. Lakini kama tutabase kwenye kufundisha, tuna uwezo wa kufundisha aina za uinjilisti, njia mbalimbali za uinjilisti, uinjilisti wa moto, uinjilisti wa mlipuko, uinjilisti wa jangwani. Zipo namna nyingi tunaweza tukazifundisha, lakini hapa cha muhimu ni kuiishi Injili. Bwana asifiwe. Nataka nikuhakikishie kama wote hapa leo tutageuka na tukatoka kwamba sasa tunaenda kuiishi Injili, haichukui mwezi, shuhuda na mambo na historia itabadilika. Bwana atupe neema. Lakini Injili hii tunaipeleka kwa watu, uinjilisti wetu unafanyika kwa watu wenye tamaduni zao. Kwa hiyo tunapopeleka Injili hiyo kwa watu wenye tamaduni zao, tunapaswa kuwa makini kuzitumia zile tamaduni kuwa chombo kizuri cha kuifanya Injili kubalike kule, kwa sababu si kila utamaduni ni mbaya. Utamaduni unaweza ukawa kifaa kizuri cha kuifanya Injili ifike eneo hilo kwa haraka. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri. Bwana atusaidie sana. Na utamaduni wa watu wa eneo hilo ni mlango wa wewe kuingilia humo ndani. Unaposhindwa kujua mlango wa kuingilia, unashindwa kuwafikia wale watu. Bwana atusaidie sana. Sasa tukubaliane, katika tamaduni zote hizo zipo ambazo sio sawa na zipo tamaduni ambazo ni sawa. Mimi juzi nimetoka Kigoma, nilishangaa nilipofika pale kanisani, naona tunaomba kufungua ibada, watu hawachangamki sana ile inavyotakiwa ile, yani kama huku tuna, yaani ukiona watu wanaomba wanaomba. Kama naangalia hapa shida ni nini? Tukawa tunaendelea, naona tunaomba, watu wamekaa tumetoa macho hivi. Tulipofika kwenye kipindi cha sifa, nilishangaa hata wale ambao walikuwa wamekaa hivi kwenye viti, yani hawaombi, waliacha viti wote, walijaa hapa mbele, na uimbaji wao ni wa tofauti kuliko maeneo mengine nimeona. Wanakusanyana pale mbele, alafu wanatazamana usoni, halafu wanapiga makofi. Baadaye nikauliza, jamani, kulikoni? Wakaniambia hii ndio DNA ya watu wa hapa Kigoma. Yaani kama kuna DNA ya mwisho kuichomoa kwao, hata kama unaiona haifai, basi hii ya uimbaji usiichomoe haraka, hawatakuelewa. Kwa sasa na baba mchungaji alienda pale, amebidi achukuliane nao hivyo hivyo. Bwana tusaidie sana. Nazungumzia kwa nini anachukuliana nao vile, ili aweze kuwafikia kwa ule ujumbe ambao yeye anao. Yamkini inaweza ikachukua muda kuwatoa kwenye mazingira fulani fulani, ni lazima tujue namna ya kutumia utamaduni. Bwana atusaidie sana. Amina, watu wa Mungu. Labda nitazungumzia huko mbele ya safari kwa kina, lakini lazima tuwe makini katika kutumia utamaduni, na utamaduni huo unaweza ukawa nguvu ya kuipeleka uinjilisti katika maeneo hayo ya ulimwenguni. Bwana atusaidie sana. Napotembea na wewe katika somo hili, kumbuka kushindwa kuiishi Injili ndio kushindwa kufanya uinjilisti wenyewe. Bwana atusaidie sana. Na ni swali ambalo mimi na wewe tujiulize, tunaiishi Injili kwa asilimia ngapi? Kama unaweza kumuuliza jirani yako, wewe unaiishi Injili kwa asilimia ngapi? Anaweza akawa hajaelewa. Ngoja nirahisishe swali, mwambie hivi, kile unachokihubiri unakiishi kwa asilimia ngapi?
Na kama atakuwa mkweli atakwambia 10%, kama atakuwa mkweli atakwambia 5% ya kile anachokihubiri na kiishi, au 20%. Tuko chini sana. Bwana atusaidie sana. Lengo la somo hili ni sisi kujifunza sasa njia bora za kufanya uinjilisti. Bwana atusaidie. Njia nini? Njia bora za kufanya nini? Uinjilisti. Kwa mkazo kuhusu zana muhimu ili kuwasilisha uhalali wa injili kwa waliopotea. Sasa zipo njia ambazo zinaweza zikawa bora za kufanya huo uinjilisti, kwa sababu injili kwa kawaida imebeba uhalali, lakini uhalali wa ile injili unaweza ukaharibiwa kwa njia inayotumika kupeleka hiyo injili. Bwana atusaidie sana. Lakini yenyewe kama yenyewe ni kama zile pesa zile zimeandikwa hii fedha halali si kwa matumizi nini, so naelewa vizuri. Sasa hata injili ina uhalali vile ilivyo, ina uhalali, lakini njia ambazo zinatumika kuipeleka hiyo injili zinaweza zikafanya ule uhalali wa ile injili ukawa duni. Na tufahamu kwamba wapo watu waliopotea. Sisi tunatakiwa kuipeleka injili kwa watu waliofanya jamani, waliopotea. Sasa wapo watu waliopotea ndani ya kanisa humo ndani, yaani wapo ndani ya kanisa lakini wafanya jamani, wamepotea. Nazungumzia kanisa la TAG. Yaani wapo ndani lakini wafanya jamani, wamepotea. Sio kama unaamini huo usemi. Na hilo ni kundi kubwa. Lakini wapo watu ambao wamepotea, wapo nje ya kanisa. Bwana atusaidie sana. Sasa hawa wote hawa wanatakiwa wafikiwe, lakini lazima zipatikane njia halali. Bwana atusaidie sana. Zipatikane njia nini? Bora za kupeleka ule uhalali wa injili kwa hao watu waliopotea. Bwana asifiwe. Unajua namna ya kuwafikia Wasukuma inawezekana ikawa tofauti sana na namna ya kuwafikia Wafipa wa kule Sumbawanga. Mimi natokea Sumbawanga. Unaelewa vizuri? Nini kinafanya utofauti wa kuwafikia hao watu wa hivyo? Ni tamaduni, makuzi, mazingira, hali zao kwa wakati huo. Bwana atusaidie sana. Lakini pia yawezekana ikawa rahisi sana kumfikia Mgogo kuliko kumfikia Mzalamo. Sio kama unaelewa vizuri? Na inaonekana Wazalamo ni wachache sana TAG kwa takwimu tulizo nazo, na ni kabila gumu kulifikia kwa injili Wazalamo. Kwa sasa lazima sisi tujifunze njia bora, njia tofauti tofauti, na hata pale unapoishi kwenye ule mtaa, kwenye lile eneo ambalo Mungu amekuweka, kuna makundi bado mbalimbali yako katika utamaduni huo huo mmoja. Inawezekana wewe ni Msukuma, unaelewa vizuri eh? Na wale watu ulionao pale ni wa utamaduni wako, lakini ndani ya tamaduni huo huo mmoja, mle ndani bado kuna makundi ya namna tofauti tofauti ambayo lazima uwe na njia ya kuyafikia hayo makundi. Sio kama unaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Kuna makundi ya vijana wa chini kabisa, lakini utamaduni ni ule mmoja. Kuna makundi ya wavuta bangi, wanakaa kwenye utamaduni huo, lakini ile hali ya uvutaji wa bangi imemuundia utamaduni wake mwingine. Bwana tusaidie sana. So unaona kuna mtu mmoja kwenye klipu, sio kama mlio kufuatilia, yule baba alikuwa anazungumza namna ya kuwafikia wasela wa mtaani. Unaelewa vizuri? Huwezi kwenda pale ukasema Bwana asifiwe, nimemleta Yesu hapa ili aweze kuyabadilisha maisha yenu. Yule hakuelewi. Lakini ukienda hapo usema oya, vipi mzee, nipe hai hapo mara moja. Hem, kusanya tano nipatie hapo. Alo bwana, nimemleta mshua, yupo mshua mmoja. Sasa ukienda kwa mfumo huo, yule jamaa anakuelewa sema, kwa sababu mnaanza lugha zile zinafanania, si unaelewa vizuri eh? Sio Kama unaelewa vizuri, hata kama mimi sio mshua wa namna hiyo. Sasa hapa nimeongea hivi, manake wameanza kuniona kwa macho mengine tofauti. Yaani kwa nasema oh, ya anakusanya tano hizo unipatie, watu wameanza kuniona tofauti tofauti. Unaona tatizo la watu walivyo. Sasa hao huwezi kuwafikia kwa kuwawekea vyombo vya mkutano pale nje, ukafunga maspika, ukamuita mwimbaji maarufu, wakatoka kijiweni wakaja. Mimi nazungumzia njia bora. Na ndio wazuri. Semeni amina basi. Hao huwezi ukasema unamkesha kanisani wa maombezi na ukapita mtaa mzima ukasema wenye shida waliofungwa na vifungo tukutane leo Ijumaa saa 4 patachimbika pale usiku njoo. Hata ungefanya matangazo, hao huwezi kuwafikia. Lazima ujue njia yao. Si unaelewa vizuri? Si mnanielewa vizuri? Bwana atusaidie amani. Lazima tujue nini? Njia. Kwa hiyo lengo la hili somo la kazi ya uinjilisti ni kutusaidia hapa kujua njia mbalimbali, lakini njia zilizo bora za kuwafikia watu kwa makundi yao, kwa lika zao, kwa tamaduni zao na mazingira yao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Alikuwa anatoa ushuhuda katibu wetu mkuu alipokuwa anafundisha somo hili, yeye ameishi Zanzibar. Huwezi kwenda tu ukamfikia Muislamu kirahisi rahisi. Unaona vizuri? Sasa wao wana namna zao. Ukitaka umpate, kuna njia za hata namna ya kuongea, hata namna ya salamu. Unaelewa vizuri? Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lengo ni kupata njia bora za kufanya uinjilisti. Somo letu linazungumza nini? Kazi ya uinjilisti. Sasa uinjilisti au uinjilishaji ni kitu gani? Moja ya maneno yanayotumika sana katika Agano Jipya kuelezea ujumbe wa Kikristo ni neno la Kiyunani euangelion, au wengine wanaita euangelion, lenye maana ya habari njema. Kuinjilisha ni nini? Inawezekana ile neno sisi hatujalizoea sana kulitumia huko kwenye kanisa letu. Watu wengi wa dini nyingine huwa wanasema tunataka tukafanye kazi ya uinjilishaji. Kuinjilisha ni nini? Kuinjilisha ni kuufikisha ujumbe wa Kristo Yesu kwa watu. Na hapa tunaambiwa tafsiri ya neno hili euangelion au euangelion, maana yake ni habari njema. Sasa uinjilishaji ni ile hali ya kupeleka habari njema, lakini unaipeleka habari njema kwa aina fulani ya utamaduni, kwa aina fulani ya watu wenye tabia fulani, kwa aina fulani ya kundi la watu fulani. Hawa watu unawapelekea nini? Habari njema. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Na habari njema ni ujumbe wa Kristo Yesu kwamba anasamehe dhambi, anatakasa, anaokoa, alikufa, alifufuka, yu hai leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio habari njema ambayo tulikuwa tuwapelekee hawa watu waliotuzunguka ili wamjue Kristo Yesu. Bwana atusaidie. Amina, watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa natamani tufahamu kitu gani? Tunalo tatizo, na tatizo letu kubwa, hatufanyi hiyo kazi ya uinjilisti. Bwana atusaidie sana, kwa sababu kazi ya uinjilisti ni kuwafikia watu kwa ujumbe wa Kristo Yesu. Na kwa sababu tunatafuta njia zilizo bora, lazima tuwe makini njia zipi zina uwezo wa kuleta matokeo na njia zipi hazileti matokeo yanayotakiwa. Bwana atusaidie sana. Hebu waza pamoja na mimi.
Mara nyingi tunatumia njia ya mikutano, si ndio? Tunatumia njia nini jamani? Ya mikutano ya nini? Ya Injili. Naomba tuwaze kwa pamoja, maana tunatafuta njia iliyo bora. Tunagharamia sana ile mikutano. Tutakodi vyombo, tutaleta mwinjilisti pale, yule atapewa sadaka ya upendo. Tutaleta mwimbaji, tutafunga makanisa ya majirani kwa kuwaalika waache ibada kule, waache shughuli fulani za ujenzi wa kiufalme zinazowahusu wao, wote tukutane hapa ili tuhubiri Injili. Lakini matazamio yetu kwa kuweka lile jukwaa pale, eti mlevi atoke baa yeye mwenyewe, aache kunywa pombe, anyooshe njia aje pale kiwanjani, mlevi yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri? Na nikikuuliza sio kwamba ulishauriwa na daktari, lakini nini kilifanya utumie hebo? Unaelewa vizuri eh? Nini kilifanya utumie hebo na ukaacha Colgate? Ni kwa sababu ya matangazo. Kama unaelewa sema amina. Sema tena amina. Bwana atusaidie sana. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kitu kinaitwa nini? Matangazo. Nini kilikufanya ununue bidhaa fulani za ujenzi pale nyumbani kwako? Maana zipo nyingi, kuna tiles za wapi, kuna za kule na kule na kule. Nini kilikufanya ununue zile tiles za Goodwill? Swala ni nini? Matangazo. Sema amina. Kama unajua itika, sema amina. Nini kilikufanya wewe mwenye gari ununue ile tairi? Maana zipo sampuli nyingi za matairi pale. Si unanielewa vizuri? Zipo nyingi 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 nyingi. Na kuna matangazo mengine ya matairi watu tunaona wameliachia tairi kama limetokea mbinguni kule. Sio kama mnaona TV. Linadondoka kule, alafu linaendelea na wala halipasuki, alafu wanalitangaza pale. Tayari na hata wewe ukitoka unahitaji ya tairi, utasema nipe General Tyre. Swala ni nini? Sasa sisi hatuhusiki na hayo, lakini sisi kulingana na agano la hao watu wanajiita Lause, huyu Yesu anatakiwa atangazwe kwa sababu ana sifa zote za kihistoria na ana sifa zote za kibiblia na amejitosheleza kwamba yeye ni Mwokozi, lakini yeye ni Bwana. Lakini angalia bidii na juhudi tunayotumia kufanya matangazo kwa habari ya Kristo. Sasa hivi tunapata shida hata kwenye mikutano ya Injili. Utashangaa wainjilisti hawamtangazi Yesu ila wanajitangaza wenyewe. Sasa hivi kuna shida kubwa ya makanisa. Utashangaa makanisa hata kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maredio wanajitangaza kanisa, lakini hawamtangazi Yesu. Sio kama mtu mmoja anaelewa vizuri. Mbona uniitikie vizuri? Sema amina. Hebu muangalie jirani yako, uwe mkweli, wewe unamtangaza Yesu kwa asilimia ngapi? Sasa hivi wachungaji tumeingia kwenye shida ya kujitangaza wenyewe, kutangaza majina yetu, lakini hatumtangazi huyo Yesu. Sisi tutakuwa tumtangaze Yesu. Kanisa lako pale lipo ili limtangaze Yesu. Sema amina. Wewe umeitwa kuwa mchungaji ili umtangaze Yesu. Sema amina. Tikise jirani yako mkono, mwambie fanya matangazo. Mungu atusamehe. Naomba nimsikie mtu mmoja anasema amina. Mungu atusamehe. Mimi hapa nafundisha kazi ya nini jamani? Kazi ya uinjilisti ni kumtangaza Yesu. Na unapokitangaza kitu unakizungumzia uzuri wake, ubora wake, matokeo ukiipata bidhaa yangu nini kinatokea. Jana tulipokuwa airport pale, nimekaa tu pale tunasubiri wakuu wetu wa dini. Nimeingia na mzee Segesa pale kwa mtamaa mmoja, nikamsalimia Bwana Yesu asifiwe.
Sita sita, tumsifu Yesu Kristo. Nikasema nimekusalimia kwa sababu nimekuona wewe ni mtu wa Mungu. Sura tu inanionyesha wewe ni mtu wa Mungu. Kwani unajua sana? Sura tu inaongea. Umeelewa vizuri? Faster yule mama akadaka fursa. Kumbe anauza madawa haya nini haya? Haya madawa ya siku hizi ni mnaelewa haya, sio mara punguza uzee, sio punguza kitambi, mara ni nini yale madawa. Mnaelewa yale sio mashirika gani? Ashanipea kipeperushi. Yaani katumia fursa fasta akanipa matangazo yake. Sasa ndio huyu. Sijakaa sawa. Kaniambia na namba yangu ya simu yako. Nafanya matangazo. Sasa tumewajenga washirika wetu, wachungaji sisi ndio tutalaumiwa. Na mpaka sasa hivi tumeingiza hasara kwenye ufalme. Na anayetakiwa kulaumiwa ni wewe na mimi. Kwa sababu tumewajenga washirika wetu wenye uwezo wa kutangaza vitu vyao kuliko kumtangaza Yesu. Mbona mniitikii? Tunao washirika waamini ana uwezo wa kupita mtaa kwa mtaa. Sisemi asifanye hivyo. Nataka nikuonyeshe kwamba tumeruhusu uwezo fulani ulioko ndani ya watu wetu ufanye kazi kwa upande fulani, lakini hatujawajenga watu wetu kuwaibulia uwezo wa wao kufanya vitu fulani kwa upande wa Mungu. Ila tunawajenga zaidi wawe na uwezo wa kufanya mambo fulani kwa ajili ya wao wenyewe, lakini sio kwa ajili ya ufalme. Kwa ni rahisi ukamkuta mshirika anauza mitumba na akaongea pale kwa sauti ya kutosha, akaunadi ule mtumba kwa lugha zozote zile nzuri. Umeelewa vizuri? Unanielewa? Unanielewa vizuri? Hivi duniani tupo wote hapa duniani watu wa Mungu, mnaelewa vizuri? Lakini yule mshirika anatumia nguvu, anatumia sauti, anatumia ugali ule ule. Kwa nini tusingemjengea na uwezo apate uwezo wa kutangaza Yesu? Kwa ugali ule ule akafanya matangazo ya huyo Yesu kwa ugali ule ule na kwa sauti ile. Lakini tumewaacha, hatujawajengea uwezo. Kwani mbona mtu ana uwezo? Niliona clip fulani inachekesha. Unajua Watanzania wana vituko vingi. Wakasema haya ndio madhara ya mwinjilisti, sio kuacha nini na kuanza kufanya biashara. Yule kijana watu anapita mtaani anatangaza sio vilikuwa vitu gani vile, anaongea kiinjilisti. Za leo ukila utajiri. Sasa yule ni mwinjilisti anatangaza maharage mtaani. Anatumia uwezo na sauti kutangazia nini? Lakini ukiangalia ile sauti ni ya kiinjilisti kabisa. Yaani alipaswa atumie sauti ile ile kumsema Yesu kule mtaani, lakini kiinjilisti. Kama naelewa vizuri, naomba unielewe vizuri. Mimi nazungumzia kazi ya nini? Wewe umewajengeaje uwezo wa shirika unaowasimamia kuwa na nguvu ya kumtangaza Yesu? Sio mtu mmoja anaelewa vizuri? Naomba umuulize jirani yako, mwambie na kuuliza, umejenga uwezo kiasi gani kwa wale waamini waweze kufanya matangazo kwa ajili ya Yesu? Bwana tusaidie sana. Lakini wana uwezo wa kutangaza njegere, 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 maharage mabichi, maharage mabichi, wale wa samaki, samaki, samaki. Mimi wanasafiri pale Mbeya, kila nikienda saa 11 ile kupanda gari na nasikia sauti ya mama mmoja, uji wa ulezi wa ulezi, uji wa ulezi wa ulezi, saa 11 asubuhi. Unaelewa vizuri? Dada mmoja anapita gari kwa gari, wale wa vochi. Kwanza anapoitamka asemi wale wa vochi, wale wa vochi, wale wa vochi, wale wa vochi, anafanya matangazo. Sasa kumbe uinjilisti ni kumtangaza Yesu. Tunafanya makosa tunaposhindwa kuwajengea watu uwezo wa kuwa na nguvu na ujasiri wa kumtangaza Yesu. Sema amina. Hata yale mabango tuliyoweka, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie na mnisamee kule, mengi ya kumtangaza Yesu. Mbona mnanielewa? Bwana atusaidie sana. Sasa niendelee mbele hapo kidogo.
Sasa angalia hapa, hii kamati ya Lausanne wanampambanua mwinjilisti, wanamweleza hapa mwinjilisti ni nani. Sawa jamani, eh? Anasema mara nyingi tunamuita au tunawaita au wainjilisti ni watu maalum katika kanisa, na ndio dhana tulionao sisi. Tunaona wainjilisti ni nini? Ni watu maalum, watu wenye wito maalum. Bwana tusaidie sana. Lakini hilo ni kosa. Uinjilisti sio wito maalum, na uinjilisti sio kazi ya watu maalum. Sisi huwa tunaona ni kama shughuli maalum na inatakiwa iachwe kwa watu maalum. Sasa tafsiri hiyo sio sahihi. Bwana tusaidie sana. Uinjilisti ni wa kila mtu. Hebu angalia, tumzungumzie hapa, tunamzungumzia mwinjilisti. Unajua uinjilisti ni wa kila mshirika. Kila mshirika ni mwinjilisti. Sema amina. Sema amina. Unajua sisi, Mungu atuponye tena hapa. Dhana tulionayo ya tafsiri ya mwinjilisti ni nani sio sahihi. Sisi tunafikiri uinjilisti ni sauti. Haleluya. Yaani ile sauti ndio kwamba hivi.
Nataka nikupe habari za Yesu yule Mnazareti, mtenda miujiza. Haleluya! Na kabla sijamaliza hapa patachimbika. Mwambie jirani yako kama ndio, sema ndio.
Uinjilisti sio sauti. Hiyo ni dhana potofu. Kila mtu aliye na Yesu, kila mtu aliye na Roho Mtakatifu ni mwinjilisti. Sasa kwa sababu tunajifunza somo la kazi ya uinjilisti, kila mchungaji anatakiwa aende kuwatrain, kuwafunza na kuwasaidia waamini kuelewa kwamba wao wote ni wainjilisti, ila wenye vipawa tofauti tofauti. Ukiniambia vipawa nitakuelewa, lakini uinjilisti ni kila mtu ni mwinjilisti. Bwana tusaidie sana. Hivi unafahamu mtu anaweza akawa mwinjilisti hata anaongea taratibu. Jamani, Bwana Yesu anakupenda, amenituma niseme na wewe kwamba dhambi inaua. Mgeukie leo Yesu ayabadilishe maisha yako. Unajua uinjilisti sio sauti, ni ujumbe. Umeelewa vizuri? Uinjilisti ni nini? Ni ujumbe, sio sauti. Uinjilisti sio zile mbwembwe ambazo watu wana kanyaga vitu. Hizo ni huruka. Sio kama mnaelewa vizuri. Mbona kama mniitikii? Amina au hamna? Hapa tunajifunza kazi ya nini? Uinjilisti. Tumezungumzia swala la matangazo pale. Amina watu wa Mungu. Umeelewa vizuri? Tumezungumzia zile njia zilizo bora. Kwa uinjilisti ni ujumbe, sio sauti. Sisi tunafikiri ya kwamba uinjilisti ni kazi ya watu fulani, na kuomba mtumishi wa Mungu, Mungu aingize kitu ndani yako. Dhamiria kuanzia sasa na umwambie Mungu nisamehe kwa sababu nilikuwa na dhana tofauti, na utoke hapa uende ukaligeuze lile kanisa, kwa sababu lile kanisa linatakiwa lijengewe uwezo. Kila mshirika mle ndani ana uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, na kila